Wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Mana hata nilimpenda etu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Majina yangu kamili ni Kalikwenda Siabozo Mbalamwezi, na kusimulia haya leo nikiwa Tabora, Nzega, hapa kwa mzee Machapati, mzee mmoja wa Kiarabu ambaye anafanya biashara nyingi tu. Mojawapo ambayo sisi tunafanya moja kwa moja ni hii ya kwenda kununua mazao kwa wakulima vijijini na kisha kuyauza kwa kuyasafirisha huko jijini Dar es Salaam. Historia yangu na mengine mengi kuhusu mimi ya kwa nini nimefika hapa mpaka linakuwa Kasheshe, unaweza ukatembelea YouTube channel yangu ya Hekaya za Mpita Njia. Yani hivi, yani ukiwa na simu yako janja au kompyuta ukaenda kwenye application ya YouTube, alafu pale kwenye eneo la kusearch ukaandika Hekaya za Mpita Njia, basi unaweza kuipata simulizi hii ya Kasheshe, sehemu zilizotangulia na simulizi nyingine nyingi zilizokupita huko nyuma. Kwa sasa itoshe kusema kwamba nimetoka nyumbani baada ya mapumziko mafupi yaliyopelekewa na kifo cha Manjicho cha ghafla. Nimerudi Tabora mjini, nimeonana na Warda na namshukuru Mungu. Nimefanikiwa kumpata Boluzozo, rafiki yangu yule ambaye tayari sasa kichwa chake kimepata changamoto ya afya ya akili. Mimi nimempeleka mpaka hospitali, amepokelewa na ameanza matibabu. Nimemwacha mikononi mwa Warda wakati mimi nikipanda gari kuelekea Nzega. Nini kitaendelea? Sehemu hii ya simulizi inatoa majibu kamili. Ni Kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Basi nilipofika hapa Nzega, moja kwa moja mimi niliungana na wenzangu, huyu Mwamba Mlokole na Abdala, tukaelekea kijiji kimoja kinaitwa Semembela, tukafanya kazi kutwa nzima huko. Alafu siku iliyofuata tena tukaenda mpaka eneo moja linaitwa Magengati. Sasa tukiwa kazini, tunaendelea na kazi kama kawaida, mida fulani hivi katikati huwa inatokea kwamba kunakuwa kuna nafasi ya kupumzika. Basi tukaona pale vijana wenzetu kijijini wanacheza mpira, na sisi tukaomba nafasi ya kujiburudisha jioni fulani hivi, wakati tumepumzika tunasubiria safari ya kurudi zetu mjini. Tukaingia kulisakata kabumbu, piga kabumbu, piga kabumbu. Sasa unajua tena ukiwa unacheza kijijini miguu inakuwa pekupeku. Kwa hiyo katika harakati za kucheza pale uwanjani, mwenzetu Abdala akawa amechomwa kwenye kisigino na mbigiri. Mbigiri ni miba, ni miba maarufu sana, na wenyeji wa Sukuma wanaita shokolo. Hii shokolo ndio mbigiri, mbigiri ambayo kwa kweli hata wewe naamini unaifahamu huko uliko, umewahi kuisikia au kuiona. Na mimi naifahamu mbigiri vile vile, shai kuchomwa mara kadhaa na mambo yalienda sawa. Basi Tulipomalizana na masuala ya mchezo, tukaondoka zetu hao jioni, tukarejea zetu nyumbani, kwa maana ya Nzega mjini. Nakumbuka siku hiyo niliongea na Warda usiku. Akaniambia habari njema kumuhusu Bolzozo, kwamba ameanza kupata fahamu. Hatua kubwa sana ambayo ameifikia ni kutaja jina lake mwenyewe. Yaani ni kusema kwamba Bolzozo akawa akiulizwa wewe unaitwa nani, anataja jina lake Saidi Kambingu, majina aliyopewa na wazazi wake. Ili Bolzozo alilipata baadaye ukubwani, wakati sisi tunakuwa naye, kutokana na hali yake ya ulegevu aliyokuwa nayo. Lakini majina yake kamili ni Saidi Kambingu. Warda akaniambia kwamba madaktari wanasema huenda Bolzozo kwanza alipata msongo wa mawazo baada ya anguko la ghafla la kiuchumi kama nilivyosimulia. Alafu msongo wa mawazo ukampa tatizo la pili la kiafya ambalo linajulikana kama mfadhaiko au wazungu wanaita depression. Alafu huo mfadhaiko ambao ni tatizo la afya ya akili likakolezwa na dawa za kulevya alizoanza kutumia baada ya mfadhaiko huo ili kujificha au kujiondolea hali hiyo ya mfadhaiko, kwa sababu vipimo vilionyesha uwepo wa dawa za kulevya kwenye damu ya Bolzozo. Kwangu mimi, shukran ndio kitu pekee nilichoweza kusema kwa msaada mkubwa huo uliofanywa na Warda. Nikaweka tumaini kubwa la kumpata tena rafiki yangu Bolzozo, na sehemu ya kuanzia maisha mapya ilikuwepo hapa kwa mzee Machapati. Basi siku iliyofuata tukaenda kufanya kazi huko Milambo. Eneo fulani huko Nzega vijijini wanaita Milambo Itobo, ambapo tulipaswa kuweka kambi ya siku mbili hapa. Jioni ya siku ya kwanza tulipomaliza kazi, tukaenda senta kijiji hiki kutafuta chochote kitu. Si unajua tena sisi vijana. Kwa bahati nzuri, Abdalla akapata mwanamke mmoja hapa kijijini. Alafu katika kukata kiu yake wakaenda mahala fulani. Kwa karibu saa moja au saa mbili hivi, akarudi hapa akiwa mwepesi kabisa na tabasamu mdomoni, tayari amepata alichokitaka. Lakini Abdalla akasema katikati ya uzinzi wake huo alianza kusikia maumivu ya kisigino chake, eneo ambalo alikanyaga mwiba siku iliyotangulia. Kwa kweli wala hatukuwa na kitu cha kufanya hapa zaidi ya kucheka, huku mimi nikiweka utaalamu wangu wa kijiweni hapa. Yaani unaambiwa ukifanya mzunguko mmoja ni sawa na kuzunguka uwanja mara hizi mara mbili uwanja wa mpira wa miguu. Tena unakimbia uwanja wa mpira wa miguu huku umebeba gunia begani. Sasa wewe unadhani itakuwaje hapo? Unaembo fikiria umebeba gunia lako la mahindi alafu unazunguka uwanja wa mpira wa miguu mara mbili. Hapo nani miguu isiume hapo. Basi Abdalla akacheka akasema kama ni hivyo basi lazima kweli kisigino kiume. Baadaye tukaenda magetoni tukalala wote watatu, yaani mimi, Abdalla na Mlokole. Lakini ilipofika majira ya saa 10:30 usiku, Abdalla akaanza kusikia maumivu makali ya mguu. Kisigino cha mguu wake wa kushoto kilichokuwa kimechomwa na mbigiri siku iliyopita kikamkamata kwa maumivu ya kweli. Akajitahidi kuvumilia peke yake, yeye na roho yake, mpaka majira ya saa 11 mambo yakamshinda, akaamua kutuamsha sisi. Akatuamsha huku akilia kama mtoto, huku machozi na jasho vikimtoka kwa pamoja. Mimi tangu kile kisa cha Manjicho kuugua ghafla na kukosa dawa, nilikuwa nimejifunza kutembea na dawa za maumivu popote niendapo. Kwa hivyo kwa haraka sana nikaamka nikaenda kwenye kibegi changu kucheki dawa. Wakati huu Mlokole yeye alikuwa ameanza kuomba kama kawaida yake. Silaha yake alikuwa ni maombi. Mimi nikacheki kila tundu moja kwenye kile kibegi changu, lakini ajabu sikuona chembe hata moja ya dawa. Na nakumbuka nilizibeba dawa. Nikamwaga kila kitu pale chini. Alafu nikarudishia kimoja kimoja huku natikisa kimoja kimoja. Lakini mpaka namaliza sikuona dawa hata moja. Ilinichukua kama dakika 10 hivi ama 15.
kutafuta dawa hapa na pale bila mafanikio. Nikarudi kwa Abdalla, nikamkuta yule bwana mlokole bado anaomba huku mwenzie akilia vile vile. Hapa ndio huwa unanikwaza ndugu yangu bwana. Hebu tafuta dawa kwenye begi lako, labda imeangukia kule. Sasa wewe badala mwenzako anaumwa huko unaanza kufanya mambo yako ya kichawi tena hapo.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Nilimfokea huku namvuta kwa nguvu kumuondoa mbele ya Abdalla. Mimi nikachukua maji matupu nikampa kwanza Abdalla, nikamwambia kunywa kaka. Akanywa, lakini bado mambo yakaendelea vile vile. Yule mlokole akaja tena anajibu lile lile kuhusu dawa, kwamba dawa hazionekani. Na kwa kweli zisingeweza kuonekana kwake, maana ni kweli kabisa niliziweka kwenye kibegi changu, sio kwenye kibegi chake. Kwa kumwambia kwenda kutazama kwenye kibegi chake nilikuwa namuonea tu. Sasa nilipoona kwamba juhudi zetu zimegonga mwamba hapa, nikaamua kwamba tutoke sasa tutafute msaada kwa wenyeji. Muda huo saa 12 kasoro. Mimi nikaona sasa hapa tufanye maamuzi ya busara. Nikavaa haraka, nikamshika mkono Abdalla na kumuinua akiwa hawezi kabisa hata kukanyaga chini mguu wake ule wa kushoto. Nikaweka mkono wake begani kwangu, alafu mlokole naye akamshika upande huo akaweka begani. Tukaanza kutembea sasa ili tutoke naye nje. Yaani tumefika mlangoni, wakati mlokole akitafuta komeo afungue mlango, mara Abdalla akasema maumivu yamekata ghafla. Oya. Nikamwacha akakanyaga chini, alafu akatembea kidogo huku na huko, akaunyanyua mguu wake akauminyaminya, lakini hakusikia maumivu yoyote. Nikamwangalia Abdalla usoni, alafu nikarudi mpaka pale nilipokuwa nimelala nikaketi. Wewe Abdalla, wewe acha bangi na kushauri, zitakuumiza wewe.
Brother, unafikiri nakutania?
Wewe nakwambia, wewe sikia, wewe nakwambia wewe hauna hicho kichwa.
Alikuwa na mguu sasa kweli.
Bangi waachie wengine. Wewe ulipoenda na yule mwanamke kuna kitu ulifanya wewe. Mimi nilimwambia huku naweka mgongo tena nilale. Yeye akajiongelesha hapa huku akiapa kwa miungu yake yote kuhusu ukweli wa maumivu yake, lakini mimi wala sikutaka kusikiliza tena. Kwangu mimi ilikuwa ni drama tu kama zilivyo nyingine. Kwa hiyo ikawa kama utani. Asubuhi ya kazi ikafuata, tukafanya kazi kwa utulivu mkubwa, tukamalizana, tukaondoka hao mpaka mjini. Nyumbani kwa mzee Machapati kama kawaida, tumeshuka zetu. Mimi nilikuwa bado nakaa kwenye ile geto peke yangu sasa. Huyu mlokole alikuwa amerudi kule kwenda kulala na nani, na Abdalla. Nimefika pale geto, nimefungua mlango, kuingia ndani, nimewasha taa hivi. Nashangaa pale juu ya kitanda kuna kinyesi. Nikawasha simu nikaangalia harufu na aina ya kinyesi, ni kinyesi cha paka kabisa. Yaani mlango ulikuwa umefungwa na chini ya mlango hakuna nafasi hata ya kupitisha kidole kidogo tu. Juu kuna dari iliyofitishwa bila kuacha chembe ya tundu au mwanya wowote ule. Abdalla! Oya! We Abdalla! Mjoeni! Ikabidi niite na msaada hapa. Wakaja wenzangu wote mbio mbio. Nikawasimulia kile nilichokiona.
Nikawaonyesha na uhalisia pale kitandani. Kila mmoja akashangaa. Alafu tukasaidiana tena kutafuta paka humo ndani, lakini hakuonekana paka yeyote yule. Wakasema labda wakati nafungua ndani kuingia, paka yeye alitoka bila mimi kumuona. Nikasema haya basi nifanye kama nakubaliana na hoja hiyo kwamba paka alitoka bila kumuona. Lakini swali lenye mashiko ni je, aliingia saa ngapi humu? Au na yeye aliingia pia wakati mimi simuoni? Basi hata ningejiuliza maswali 1000 bado ningekosa majibu. Na kwa kuwa hakukuwa na majibu yoyote hapa, basi tuliamua kupuuza tu na kuendelea na maisha mengine. Mimi nikatoka, nikatoa lile shuka, nikaenda nikamwaga kile kinyesi, alafu nikalirudisha kwenye ndoo ya maji, nikapikicha mara mbili tatu, nikaanika kwenye kamba. Baada ya kuoga, nikavaa na kutoka zangu. Mimi leo ilikuwa zamu yangu pia kwenda kusuuza moyo wangu, kama alivyofanya Abdalla usiku uliotangulia. Maana utakumbuka tangu nilipotoka zangu Sikonge, nilikuwa sijawahi kukata kiu yangu kabisa. Kwa hivyo nikaingia zangu pale Nzega Town. Kwanza nikaanzia pale Zimbabwe Hoteli, nikala makongoro, nikashiba vizuri. Alafu nikaenda pale First and Last Disco. Baada ya kung'azang'aza macho pale nikampata wangu. Tukawa tumekubaliana kwamba ngoma hii ni mpaka usiku uishe. Nikampigia simu Abdalla kumpanga, nikamwambia bwana, mimi nalala guest. Kwa hiyo kama kuna lolote litatokea utanijuza. Abdalla akaniambia poa poa mwana. Mimi nikaanza kuzunguka kwenye vigesti vile vitatu hapa, lakini kote tulikopita tukakosa vyumba. Tukazunguka kwa msaada wake, maana yeye alikuwa anavijua zaidi vigesti vya hapa. Na baada ya tafuta tafuta yetu, hatimaye tulifanikiwa sehemu moja kupata chumba. Usiku wetu wa uzinzi ukaishia hapo, salama salmini. Alafu asubuhi na mapema saa 12, baada ya kumalizana na yule mwanamke, mimi nikaoga, nikajiandaa, nikatoka nikimwacha yeye akiwa bado kalala. Sasa nilipokuwa natoka hapa ndio oya, nikabaini kwamba nililala kwenye gesti ile ile tuliofanyia uhalifu wakati ule, mimi, Manjicho na Abdalla, pale ambako sisi tulienda kuwaibia wale Wasukuma. Ndio hapa hapa nilipokuwa nimelala na mimi usiku wa leo. I say, nikatoka mpaka nje nikaangalia tena. I say, yaani nawezaje kusahau kiasi hichi? Nikarudi mpaka pale kaunta. Oya brother, samahani, hivi yule jamaa alikuwa hapa mhudumu, yuko wapi siku hizi?
Mhudumu gani ndugu yangu?
Yani kwa jina simfahamu, lakini mrefu hivi, mweupe, ana mwili kidogo.
Kaka ndo mimi.
Sio wewe ndugu yangu. Yeye nakwambia alikuwa mrefu hivi, hata mwezi nadhani sijui kama umeisha. Nilikuja hapa niliongea naye kabisa, alikuwa hapa. Yule bwana akang'ang'ania kusema kwamba yeye ndiye niliyemkuta hapa, akisema kwamba hakuna mhudumu mwingine zaidi yake aliyekuwa hapa katika kipindi cha mwaka huu. Alafu baada ya mimi kumkazia kazia sana, nikimweleza kwamba nilikuja mara mbili tatu mpaka nikakwaruzana naye yule mwamba, yule bwana akaniambia
Nimekukumbuka.
Alafu akanisimulia story kuhusu mimi, Manjicho na Abdalla mpaka nilivyokwaruzana naye. Na hii ilitosha kuniambia kwamba yeye ndiye ninayezungumza naye. Aisee. Yeah, ni kweli kabisa kaka. Sasa ni nini kimekupata kaka? Mbona hivyo? Kwa kweli nilikuwa na kila sababu ya kupata wasiwasi. Yaani huyu jamaa alikuwa amekonda sana. Ngozi yake nyeupe ilipauka na kuwa nyeusi tii, na kichwani amenyoa kipara.
Yaani hata kama ungekuwa ni wewe mpendwa, ulimuona wiki moja au siku tatu zilizopita, wala usingeamini kwamba ni yeye. Macho makubwa katikati ya uso uliokosa nyama yakanitisha mno.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilimpenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Akaniambia mabadiliko yote haya ameyapata ndani ya kipindi kifupi cha wiki 2 tu hivi. Tena amehangaika hospitalini lakini hakuna ugonjwa wowote umeonekana. Na labda ningeweza kumsikiliza zaidi huyu mwamba, lakini simu ya Abdalla iliyokuwa inaniita nyumbani haraka kwa ajili ya kazi ilinilazimu kuondoka haraka hapa, moyoni nikiweka hitimisho na hukumu yangu kwamba ukimwi ulikuwa unamuondoa taratibu kaka wa watu. Basi mimi nikaondoka nikarudi zangu mpaka nyumbani pale kwa mzee Machapati. Tukaambiwa tujiandae, tunaelekea eneo moja inaitwa Ugembe. Sasa kama ninavyokuambia, huwa kuna vifaa tunapakia kwenye gari, si ndio? Tukawa tunapakia. Sasa wakati tunapakia hivi, mara mwenzetu Abdalla akaanza kulalamika tena mguu. Mguu. Mguu wangu, mguu, mguu unauma. Mguu. Oya mwamba, umevuta tena asubuhi eh? Abdalla eti analia mpaka anakaa chini huku ananyanyua mguu hivi. Mimi hakika nilikuwa najua hizi ni bangi, na kuna namna alikuwa anavuta bangi kimya kimya, mimi nisijue, na zilikuwa zinampeleka vibaya sana. Akaja pale Faisal anauliza nini, nikasema ndugu yangu, huyu kijana huyu msipomwangalia mtampoteza huyu. Huyu ameshaanza kuvuta sigara kali, sigara bwege huyu. Lakini Abdalla akawa anasema hapana, mimi sivuti, mguu nauma. Faisal akainama akamwangalia pale chini. Yaani pale kwenye kisigino kulikuwa kuna alama tu kwamba hapa paliwahi kuchomwa na kitu. Tofauti na jipu linavyokuwa, si ndio? Limevimba hivi, hapa kajavimba kabisa. Sasa Faisal akashika kile ule mguu, akaminya pale kwenye mguu. Pale eneo linalo analosema linauma. Abdalla akalia sana. Faisal akaongeza nguvu kidogo hivi. Alafu pakafutuka puchu. Yaani utafikiri kulikuwa na jipu. Ikatoka kama usaa hivi na funza. Haki ya Mungu, mimi nikabaki mdomo wazi. Unaona? Mwamba, kumbe ulikuwa na sababu bwana. Kweli ulikuwa na sababu za kulia ndugu yangu. Usikuwa sababu nimevuta bangi. Nisamehe bwana. Baada ya kufanya hilo jambo, akafutwa pale, wakamfanyia huduma ya kwanza. Akaambiwa kanyaga chini, akakanyaga, maumivu yakafanya nini? Yakapotea. Sijui unanielewa? Ni kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Usikose kusikiliza sehemu ijayo, siku nyingine, muda na wakati kama huu.
Ramso on the track.
Tony Records.
Kama maisha njia mbili, mimi niko njia ipi kwani? Ama nipo mtegoni? Nuru angaza macho yangu yamulike, niandae kesho yangu nayo ifike. Nifanye vipi fungu langu nilipate? Marafiki wamenipokonya mkate.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe. Alikwenda ni kijana ambaye amepitia misukosuko, kasheshe, mahangaiko, usaliti, vyote vyake. Ndugu marafiki wanamgeukia, alikwenda, alikwenda, anajikuta akiangukia katika mtego. Alikwenda masikini, alikwenda, alikwenda, alikwenda.
Hivi kweli usaliti ndo umechukua furaha? Hata mafanikio ndo mzizi bara. Mana hata nilempenda wetu wamemchukua, nyota yangu imefunika, haitaki kung'ara.
Kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe, kasheshe, misukosuko, usaliti, kasheshe.
Sheshe, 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 sheshe.
Ramso on the track.
Tony Records.
Ramso on the track. So on the track. So on the track. So on the track.